Na mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi cha mjadala. Upo nami Mwafrika, lakini siko peke yangu, nipo na mchambuzi wa masuala mbalimbali katika mjadala wetu ni Uncle G. Mara zote amekuwa akitupa vitu kabisa vizuri ambavyo vyakula vya ubongo, vingine vinaelimisha, vinaburudisha, vingine vina vitu vingi sana ambavyo vinapatikana hapa. Lakini leo mjadala wetu bwana tunaufanyia hapa hapa ndani ya studio zetu ambazo zinapatikana katika kata ya Kabanga, wilaya ya Ngara, studio za Simamia TV. Nikukumbushe pia kama na matangazo yako unaweza ukaleta hapa ndani ya ofisi zetu, lakini vile vile ukawasiliana nasi kwa namba ambayo inapita hapo. Moja kwa moja twende kwenye kipindi. Uncle G, habari yako?
Mimi niko poa.
Bwana, stori kubwa ambayo imetufanya tuwepo hapa kwenye mjadala wetu bwana ni kuhusiana na swala zima la mahali na kuozesha watu ama watoto wa kike wakiwa bado wadogo.
Mm.
Lakini nitakupa kisa kimoja ambacho kimetokea siku ya jana katika kanda ya Ziwa hii maeneo ya Shinyanga. Inasema kwamba ndoa ya mtoto wa miaka 15 aliyotolewa mahali ya ng'ombe 10 yatibuliwa, heka heka za harusi zikiendelea. Ipo hivi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na maofisa maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga wamefanikiwa kutibua ndoa ya utotoni ambayo alikuwa akifungishwa mtoto wa miaka 15 kwa mahari ya ng'ombe 10 na pesa taslim shilingi 200,000 kwa mtoto mwenzake, ambapo jina limehifadhiwa, mwenye umri wa miaka 17, na ndoa hiyo ilitakiwa ifanyike siku ya tarehe 16 mwezi wa Agosti 2022, na maanisha siku ya jana. Tuanzie hapo kwanza kwenye swala zima la ndoa za utotoni.
Mm. Ya, ukija kwenye sheria ya ndoa nchini Tanzania,
Naam.
ndoa inatakiwa kufungwa na mwanamke pamoja na mwanaume, yaani jinsia mbili tofauti, lakini kwa kujali umri, ambapo umri inatakiwa uwe ni kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Naam.
Kwa maana hiyo kwamba kwa umri wa hawa vijana wadogo naweza nikasema ni kwamba ilikuwa hairidhishi na ndio maana ikatibuliwa. Na niseme na mtazamaji popote alipo ajue kabisa kwamba kuozesha au kuoa au kuolewa katika umri huo sio sahihi kiserikali, katika serikali ya Tanzania.
Naam.
Hivyo nadhani kutibuliwa hiyo shughuli ambayo ilikuwa inaendelea, polisi walikuwa wako sahihi kisheria.
Okay, sawa. Nataka sasa tuzungumze mada kuu kabisa. Kipengele cha kwanza umekidadavua, lakini mada ambayo tutahusisha pia na hata na wasikilizaji ambao watakuwa wanaweza kupiga simu na kushiriki vipindi hapa. Lakini mada yenyewe inasema pia hapo hapo tukiunganisha hicho cha ndoa za utotoni kwenye mahali.
Mm.
Hapa wametaja mahali ilikuwa ni ng'ombe 10 na shilingi 200,000 taslim.
Mm.
Umeona jinsi gani pesa imekuwa kubwa. Kwanza mahali ni nini kwa wewe unavyotambua?
Mahali ukiangalia inatakiwa iwe ni zawadi. Zawadi ambayo anapewa mzazi kwa kuweza kumtunza mtoto.
Maana ya mahali.
Ndiyo maana ya mahali. Yaani kwamba we una binti yako, basi kwa sababu una binti yako kuna kijana ameona pale nyumbani kwako aje kuoa, basi inatakiwa alete zawadi ili kwako mzazi wa mtoto wa kike, ili aweze kumchukua kwa heshima na kukupa kama sehemu ya shukurani.
Kwa mzazi wa mtoto wa kike.
Lakini kwa kawaida zawadi pia haina kiwango.
Naam.
Kwa hiyo tunapokuja sasa hivi ni kwamba mahali imetoka katika zawadi imekuja katika biashara.
Sawa, mimi na swali.
Kwa hiyo binti sasa hivi anafanyiwa mnada kama ambavyo anafanyiwa ng'ombe. Kwa sababu tunaona sasa hivi bwana ana chuo kikuu huyu, chuo kikuu mahali milioni 3. Umeelewa? Mtashushana hapo labda mpaka milioni 2.
Nakusoma.
Lakini kuna makabila yameenda mbali zaidi. Kwa sababu swala la mahali sasa hivi limeenda kimila zaidi. Kwa ukienda kuoa maybe labda Mchaga, ukipigwa milioni 10 ni kitu cha kawaida sana kwao.
Mimi naomba naam, yeah.
Lakini ukija kwenye uhalisia, bado sijamaliza. Ukija kwenye uhalisia unakuta pengine hata huyu mtu ambaye anaambiwa kiasi hicho cha mahali hajawahi kukishika kwa mara moja kwamba hiki hapa.
Malizia alafu na swali.
Kwa hiyo ile inaleta shida kwa mtoto. Yani wewe una binti yako, wewe muozeshaji, unaona kama unamkomoa kijana, lakini kumbuka huyu kijana ile pesa anaileta kwako, lakini anaenda kuanza maisha na nani? Anaenda kuanza na yule binti, lakini bado kuna shughuli za uendeshaji wa sherehe bado ziko juu ya kijana muoaji. Kwa hiyo unampa shida au unawapa shida vijana ile wanavyoenda kuanza maisha. Kwa hiyo kikawaida ilitakiwa iwe tu ni kwamba mtoto muoaji analeta tu zawadi, usimfungie. Unaweza kumwambia 500,000, kumbe kijana mwenyewe alikuwa na mpango wa kukuletea milioni 10, milioni 5, milioni ngapi. Kwa hiyo inakuja mfano ukija kama huku Hangazani, mimi nimeenda kwenye shughuli za utoaji wa mahari.
Naam, naam.
Binti anaitwa ng'ombe.
Naam.
Binti anaitwa ng'ombe.
Binti anaitwa?
Ng'ombe.
Ni binti wa ng'ombe au binti wa nani?
Yaani wewe una mtoto unataka kumuozesha, wale wazee wanapokuja wanasema ng'ombe, ng'ombe wetu, tumekuja kuangalia kuna ng'ombe tumemwona hapa. Kwa hiyo binti anapigwa mnada kama ng'ombe.
Unanifanya nishangae. Binadamu anaitwa ng'ombe.
Ng'ombe.
Hiki utaratibu labda ipoje?
Kiutaratibu. Kiutaratibu ndio maana nilisema. Kwa mfano hata ukija kwenye sheria kuna mahali nilisoma siku kadhaa zimepita.
Mm.
Dini kama dini haihusiki sana na swala la mahari. Kwa sababu gani? Wanachokihitaji wao dini ili wakufungishe ndoa ni wazazi wa pande zote mbili wakubaliane ndoa ifungwe, basi muweze
Mm. Na waoaji pia wanaooa
waliziane wanaoana na wazazi wa pande zote mbili.
zote mbili.
Kwa hiyo hayo mambo yote yakizingatiwa, hakuna kizuizi cha kufunga ndoa. Lakini sasa hivi hata makanisa na misikiti
Mm.
inasimama katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba kwenye taratibu zile za kuoana na wenyewe ndo wanaenda kusimamia swala mazima ya mahari, ambapo kuna 10% sometime wanakuwa wanazipata.
Kwa mimi na experience kidogo na ndoa za Waislamu.
Mm.
Kwamba nakumbuka kuna mtu alikuwa anafunga ndoa akawa anaulizwa, yani kwenye vile yale maswali, maana kwa ndoa za Kiislamu utaratibu mara nyingi hawakai mwanamke na mwanamume, anaweza akawa ni baba ama mara nyingi ni baba, kama yupo baba anakuwa anamuozesha binti yake, lakini mara nyingi wanakuwa wanashikana mkono, yani hivi labda mfano tumeshikana mkono, yani wewe baba alafu mimi ndo muoaji, wewe ndo unamuozesha binti yako.
Mm. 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 Binti. Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa kuna maswali yanakuwa anaulizwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi naulizwa labda umemuoa fulani fulani, ndio, kwa mahali mliokubaliana, kwa mahali mlio, ina maana tayari unaulizwa mahali mliokubaliana.
Mm. Mliokubaliana. Kubaliana. Wewe na binti.
Wewe
Lakini sasa hivi imekuwa tofauti Mwafrika. Mimi hilo unalolisema nalifahamu.
mm,
Lakini hata Waislamu siku hizi kusikia Muislamu kamuoa binti kwa milioni 1, 500,000 na zaidi ni vitu vya kawaida.
mm. Ni kawaida. Yeah.
Ndio maana nilisema imetoka kwenye dini imeenda kwenye biashara.
Na hii ni tatizo kwa sababu unajua Uncle G, ni tatizo kwa sababu tuna mila zetu bado ambazo tunazifuata.
Mm. Mm.
Sio mbaya kuendelea na utaratibu wetu wa utamaduni, lakini tuna mwamvuli wa dini tunao, lakini kuna baadhi ya vitu huwa dini yani huwa tunaiweka kama pembeni hivi.
Mm. Mm.
Inapokuja swala la mahali, yani huwezi kumwambia kitu mtu.
Mm.
Kama ni Mchaga alafu unataka kumuoa, yani kwenye dini kidogo, yani anakwambia utafuata utaratibu wa Wachaga.
Na ili wa dini
Wachaga kwanza wanataka nini?
wa
Kama ukienda pale kuna umefika labda sijui nini, kuna kukujadili, lazima kuna pesa ya pombe pale, watu wanywe, yani wazee wanywe, kuna vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Na labda nikukatisha, kuna simu hapa tuweze kusikiliza.
Okay. Mm.
Halo?
Hello.
Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Kwa niaba ya mtazamaji, utambulisho wako tafadhali, unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Rehema, natokea Kigoma.
Karibu kwenye mada. Hivi swala la mahari, tafsiri yake mara nyingi sisi tumezoea kuona ni zawadi, na sasa hivi tunaona imekuwa kama biashara. Wewe kama binti, sijui ni au tuseme kama mwanamke, unazungumzaje hili? Kwa sababu nyinyi ndo mara nyingi mnakuwa mnapigwa kama mnada hivi.
Kwa swala la mahali kawaida huwa ni zawadi tu kwa wazazi na si vinginevyo, kwa maana ya biashara. Hapana, anafanya kwa maana ya biashara anakosea sana.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo unaona ule utaratibu unaotumika bwana, tumekuja hapa maana huku Hangazani tulipo wanasema wale wazee wanapokuja wanasema kuna ng'ombe tumemuona hapa. Kwa hiyo tumekuja tuweze kumpata. Wanaanza sasa zile taratibu za kushushana bei. Bwana, ng'ombe kweli yupo, lakini hapa huwezi kumpata kama sio milioni 3. Wanashushana, baadaye wanafika labda kwenye milioni humo na nini. Unaona hiyo ni sawa?
Hiyo si Sawa, kwa sababu ukisema swala la biashara kwa maana ya mifugo na binadamu ni vitu viwili tofauti. Anapoamua kutoa mahari au mnapokuwa mmepatana bei, kawaida inapaswa iwe ile ile, kwa sababu kwanza ukiangalia kiuhalisia hiyo mahari haiwezi kusema kwamba inaweza kumnunua mtu, wala hiyo pesa inatolewa kama mahari haitoshi kuwa fidia kwa mwanadamu ya aina yoyote. Kwa hiyo ile inatolewa tu kama zawadi kwa wazazi kwa jitihada zao na hatua za kumfanya huyo binti mwenyewe kufikia hapo alipofikia, na akaonekana pia machoni pa watu au kwa mlengwa mwenyewe kwamba huyu sasa anafaa kuwa mwenzi wangu, naweza nikaishi naye.
Kwa hiyo labda nikikukatisha hapo, pengine unaona wale wazee wanaokuja kupiga bei binti ni sawa waje kupiga bei au kijana anatakiwa apeleke ile zawadi yake direct kwa mzazi?
Hapana, kawaida huwa kuna mahari labda kikawaida, labda anayeanza kupanga hiyo bei ya mahari huwa ni binti. Kwa hiyo binti akisema kwamba mimi natakiwa nitolee hela kadhaa na wazazi wakaridhia hiyo pesa, basi ni wajibu wa kijana kutoa pesa hiyo ambayo imeelekezwa na wazazi wa binti.
Lakini
Kuanza kushushana bei kwamba iwe kiasi fulani, iwe kiasi fulani, inakuwa si vizuri.
kumbuka kwa sababu kuna wale wazee ambao wanakuja wanakuwa kama wapiga mnada ambao wamepewa dili sasa na mzazi wa binti, wanaanza sasa kushushana bei, bwana hii bei hapana, tushushe basi tufike hapa. Lakini labda swali lingine ambalo naweza nikakuuliza, unadhani hili linaweza likawa linachangia vijana wengi washindwe kuoa kwa kufuata taratibu za kutoa mahari?
Ya, inachangia pia.
Nini kifanyike kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu sasa ni ya hao pia ambao saa nyingine wanakuwa upande wa wazazi wa mwanamke na hela ile kadhaa, kwa hiyo pesa basi binti aondoke.
Sawa.
Kawaida hiyo pesa haitoshi, kwa maana kwamba sasa hii pesa nimetoa, hii pesa ni fidia ya binti, hapana, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ushauri wangu basi kijana saa nyingine anapokuwa amesema kwamba mimi na hela kadhaa na nimempenda binti yenu, basi ni vizuri wakubaliana, kisha akaendelea, maana hamna pesa ambayo inaweza kumfidia mtu.
Nikushukuru sana Rehema kutoka hapo Kigoma. Endelea kutazama Simamia TV.
Asante sana.
Huyu ni Rehema kutoka Kigoma.
Nimemsikia, nilitamani kumuuliza swali na mimi kuna wasikilizaji wengine nitawauliza hilo swali kwamba amezungumza mahari ni kama zawadi ya ambayo ni zawadi ya jinsi ambavyo wazazi wamekuwa wamemlea yule mtoto wa kike. Lakini unajua watu hii wa kike ndo anaolewa, si ndio? Kuna huyu wa kiume anayeoa.
Anaoa.
Kwani huyu wa kiume hajalelewa?
Amelelewa vile vile.
Sasa kwa nini yaani huyu mwanamume hakulelewa?
Sasa hilo mimi siwezi kulijibu.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo unakaa unapata ukakasi. Nani aliyetoa hii utaratibu kwamba kwa ajili ya kumlea huyu wa kiume kafanyaje?
Sasa subiri. Mimi
Yani kashushwa hivi hivi, yani mzima mkubwa, watu hawajatumia pesa zao, wazazi hawamtamani kukaa nao nyumbani.
hilo swali naomba mimi nisilijibu leo. Jamani mimi mchambuzi, lakini hilo sitolichambua. Naomba hilo swali litatupiwa kwa mtazamaji ambaye atatupigia simu na kuzungumza na sisi.
Sawa.
Lakini Mwafrika, kuna kitu ambacho nimekinoti kutoka kwa dada yetu Rehema kutoka Kigoma.
Kutoka Kigoma.
Amesema hakuna fedha ambayo inaweza ikalingana na thamani ya utunzaji wa mtoto. Kwa maana kwamba kiasi chochote kikitolewa kama zawadi, kwa tafsiri yangu nilivyomuelewa ni kwamba kikubalike, kwa sababu hamna pesa yoyote ambayo inaweza ikafidia zile pesa ambazo mtoto amelelewa kuanzia ujauzito, amesomeshwa mpaka kufikia hapa.
Kuanzia mpaka
Lakini naona kuna simu imeingia hapa. Halo?
Halo, nakusikia bosi.
Habari yako?
Salama mheshimiwa, habari za
Salama. Karibu, jitambulishe kwa niaba ya mtazamaji wa Simamia TV.
ya naitwa John Musa alimaarufu kama King Musa JR, ni mwanaharakati wa kujitegemea.
Karibu sana. Unatokea wapi kwa faida ya mtazamaji pia, alafu tuende kwenye mada moja kwa moja.
Kwa sasa anapatikana mkoa wa Katavi.
Okay. Karibu sasa kwenye mada bwana. Mahali kwa upande wako unaona masuala ya kupiga bei, kushushana kama tunavyoenda kununua ng'ombe kwenye minada ni sawa?
Nashukuru sana mheshimiwa mwandishi wa habari. Kwa upande wangu mimi si sawa, si sawa kwa sababu napoanza mazungumzo ya pande mbili, hiyo tayari ni biashara.
Okay.
Na kwa historia wanavyodai wazee, wanadai kwamba mahari ni zawadi kwa mzazi aliyemzaa binti.
Mm.
Lakini kwa uelewa wangu bwana, zawadi huwa haina mapatano wala makubaliano.
Mm.
Zawadi naweza nikajisikia nikakuzawadia kitu, ndugu mwandishi, na uweze kunihoji kwamba utanipa zawadi gani.
Mm.
Lakini mahali imekwenda mbali, yanakuwepo makundi mawili, upande wa mwanaume na upande wa mwanamke, si ndio?
Wauzaji na wanunuzi.
Na wakati mwingine wanaanza na bei fulani, mnakwenda mnashushana, bwana, milioni 2, milioni 1.5, milioni 1,200,000, finally mnakubaliana kama ni biashara tu zingine. Kwa hiyo kwa upande wangu sio sawa.
Mm-hmm. Kuna swali hapa Mwafrika alinitupia kwangu, lakini kasema mtazamaji ataweza kulijibu.
Ndio.
Mahali inakwenda zaidi upande wa mwanamke, ndio wanaopewa zawadi. Vipi kwa upande wa kiume? Ina maana huyu wa kiume naye hakulelewa?
Labda nikiliweka sawa King Musa, ni kwamba wanasema kwamba mahari ni zawadi kwenda kwa wazazi waliomzaa mtoto wa kike, lakini kumbuka hapa wanaofunga ndoa ni watu wawili, mwanamke na mwanamme, na wote ni watoto ambao wamezaliwa na wazazi. Hivi inakuwaje hiyo zawadi ya kumlea inapelekwa tu kwa mtoto wa kike, huyu wa kiume hakulelewa au inamaanisha nini?
Finally, kama nilivyokuwa nataka kusema, ndugu mwandishi, ndugu Mwafrika, kitu kimoja lazima ukijue, zawadi haina mapatano.
Naam.
Kwa hiyo tafasiri ya kwamba ni zawadi hiyo, kwamba kwanza uitoe.
Sio zawadi.
Biashara sio zawadi. Mimi kwangu huwezi kunishawishi, na nimekuwa nikipiga kelele sana kwenye maeneo mengi sana.
Mm.
Nafikiri hii mada imekuja wakati mzuri ambao mimi nimekuwa nikikosa hasa platform wapi, kwa sababu nazungumza sana na jamii kuhusiana na jambo hilo.
Mm.
Kitu cha kuzingatia hapo ni kwamba zawadi sio mahali, ni biashara.
Mm.
Kama ingekuwa ni zawadi, unajua mwanamke ni kweli amezaliwa, amelelewa, amekuwa mpaka mwanaume amempenda.
Naam.
The same to this man. Kwa huyu mwanaume pia naye amezaliwa, amelelewa, amependezeshwa na mpaka mwanamke pia akampenda.
Mm.
Mm.
Tunapozungumzia zawadi, zawadi zingebezi pande zote mbili, kwamba bwana wewe asante kutuzalia mwanamke huyu hapa ni mzuri bwana, zawadi hii hapa.
Mm.
Na wewe mwanaume bwana, tunashukuru wazazi wako walikuzaa, wamekulea mpaka binti yetu amekupenda.
Ndio.
Kwa hiyo tunampongeza mama kwa kukuzaa na kukulea, lakini pia tunampongeza mama upande wa pili kwa kumzaa binti na kumlea.
Mm.
Hapo tungekubaliana kwamba ni zawadi, lakini kwa sababu inakwenda inabezi upande mmoja, maanake kuna mtu mmoja anaumia mfukoni.
Mm. Okay.
Hakuna tofauti na mtu anayetoa 20,000 mfukoni akanunua jinzi dukani. Yule wa jinzi, yule wa dukani anapokea, lakini huyu mnunuaji au huyu mteja anaumia mfukoni.
Mm. Na pengine anaomba kupunguziwa.
Hakuna tofauti, kwa sababu jinzi utaambia 30,000, 25, utashuka mpaka 20.
Mm.
Huyo anakwenda kuoa ataambiwa kwamba bwana, mimi nataka shilingi milioni 1.5. Bila hapo kwa kweli binti mimi siko tayari. Na kitu hiki labda nikumbushe kitu kimoja, kitu hiki kimepelekea vijana wengi sana wasiingie kwenye ndoa.
Ndio nilitaka nije nikuulize hilo swali.
Basi hebu endelea, labda nisije nikarukia mbele kumbe unakuja huko.
Tumekusikiliza vizuri kabisa, lakini labda kwenye kumalizia kwa upande wako, wakati tukisubiri simu nyingine hapa, nini kifanyike?
Cha kufanya nafikiri elimu endelee kutolewa kwa wazazi, hasa wazazi waelewe kwamba mahali sio biashara.
Mm. Mm.
Mwanamke sio biashara. Mtoto wa kike wasimtemu kama commodity dukani.
Okay.
Kwa nini nasema hivyo? Kuna kitu ambacho kimeendelea kutokea.
Mm.
Mwanaume anakubali, anatoa pesa nyingi sana kwa sababu pengine amempenda yule binti sana, lakini baadaye inakwenda kuwa fimbo ya kumpigia yule mwanamke ndani.
Kwa sababu wanaenda pia kuanza maisha yakiwa magumu, pesa zote zimeishia ukweni.
Kwanza amefilisika, amenyanyaswa, yani tuseme sio kunyanyaswa, lakini ni amelazimishwa kutoa kitu ambacho pengine hana, maana wengine mpaka wanakopa ili swala lifanye.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri cha kufanya, cha kumalizia ni kwamba wazazi watambue kwamba mtoto sio biashara, na wakati mwingine inasababishwa na wazazi wanapeleka watoto shule si kwa sababu wanataka wasome,
Mm.
Mm.
Wanatengeneza mazingira ya binti kuwa na thamani, hasa kwenye upande wa mahari. Hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Cha msingi wazazi wanachotakiwa kutambua kwamba wanapowaombea wale watoto wakapatana, basi wakaishi kwa amani.
Mm.
Kuna siku wanaweza wakapewa kitu kikubwa zaidi ya hata hiyo mahari walioiomba, kama watoto wanakwenda kuishi kwa amani.
Uko sawa.
Lakini kama watabezi kwenye mali, alafu watoto wanakwenda kuishi kwa mateso na kutokuelewana, maanake thamani ya mahari haionekani tena.
Mm. Asante sana King Musa, na endelea kushiriki kwenye vipindi vyetu. Naamini sauti yako sio mara ya kwanza kusikika, umekuwa ukijitoa sana kushiriki kwenye vipindi vyetu, na tunaomba usichoke, uendelee kushiriki kwenye vipindi vyetu, kwa sababu lengo ni kuijenga jamii ya Tanzania ambayo imeimarika zaidi katika kila nyanja.
Hongereni sana kwa kazi nzuri, mnafanya kazi kubwa ya kuelimisha jamii, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda kuigusa jamii, kwa sababu imekuwa ni giza sasa, jamii iko gizani, haijui ni ipi iache, ipi ifanye.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hongereni sana kwa kazi nzuri,
Shukrani sana King Musa,
barikiwa sana.
uwe na wakati mwema.
Ya, naona King Musa amejaribu kunijibu na amenijibu vizuri.
Ndio maana nilisema sitaki nilijibu, ila mtazamaji atakuwa na majibu mazuri, kwa sababu inawezekana na yeye amepitia kitu kama hicho.
Ya, amenijibu vizuri sana. Amenijibu vizuri na binafsi unajua sisi wenyewe ni wazazi, si ndio?
Mm. Mm-mm.
Sisi kama vijana ni wazazi ambao mbeleni huko tutakuja kuozesha mabinti zetu na vile vile kuozesha vijana wetu wa kiume.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo huenda labda ikawa funzo kuanzia kizazi chetu.
Ya, labda nikukatishe Mwafrika, tuna simu nyingine hapa. Halo?
Halo,
Habari yako?
salama kabisa.
Uko moja kwa moja kupitia Simamia TV. Utambulisho tafadhali, na unatokea wapi? Karibu.
Kwa majina naitwa Audax Evaristi, natokea wilayani Kasulu mkoani Kigoma.
Kigoma hiyo. Ndio. Bwana Audax,
Naam.
mada iko hoti kabisa, iko mezani hapa. Karibu. Kwa upande wako, sijajua kama umeshaanza huu mchakato na ushaupitia au ndo unaelekea huko, kwa sababu hapa hatujapiga video call tukutathmini umri wako. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wangu mimi nafikiri nimefanikiwa kufika kwenye muda mwafaka wa swala hilo.
Mm.
Nimefanikiwa tayari, nimefanikiwa kulipitia hilo swala.
Sasa kwa sababu wewe umeshalipitia, naamini utakuwa na experience, lakini ni swala ambalo ni endelevu, litaendelea kuwepo na kuwepo, yaani likitoka kwako litaenda kwa mtoto wako au mdogo wako vile vile, sawa?
Ndio.
Unadhani ni sahihi utaratibu unaotumika sasa hivi uendelee hivyo hivyo au una kasoro?
Kwa upande wangu ndugu mtangazaji, kwanza ni shukuru kwa hicho ambacho umeniuliza. Ni kwamba kwa mazingira yalivyo, nadhani kama ni swala ambalo kidogo linaweza likawa lina ugumu kutoka au kuondolewa, lakini binafsi mimi sioni kama kuna sababu ya hii hali kuendelea. Maanake kwenye swala hilo kuna vitu vingine ambavyo havina ulazima, lakini ambavyo huwa vinamlazimu kijana anayelipa mahari kuweza kuhusika moja kwa moja, ili hali hakukuwa na ulazima wa yeye kuhusika kwenye baadhi ya mambo kwenye swala hilo la mahari.
Mm. Mm. Kama mambo gani haya?
Kuna mambo fulani hivi, kwa mfano kwenye jamii yetu ya huku Kigoma
Mm.
huwa kuna mambo ya kipengele kimoja ambacho wakati mwingine kwamba lazima yule ambaye anatoa mahari alipe pia pesa ya watu ambao watakuwa wanapaswa kuipokea hiyo mahari kule anakoenda kuposa. Kwa hiyo hilo swala nimekuwa nikiliona kama ni swala ambalo siamini kwa upande wangu mimi au kwa mtazamo wangu mimi kama lina ulazima kwamba wale wanaoenda kule kupokea ile posa ambayo anaipeleka huyo ambaye ni mposaji mwenyewe kwamba naye pia nao pia aweze kuandalia kifungu au fungu la kuweza kuwalipa yeye kama yeye, ili hali kwamba yeye ameamua kupeleka posa na hakuwa anajua kama kuna utaratibu wa watu kuja kuipokea hiyo pesa, na kama ni watu wa kuipokea pesa wanatafutwa na watu wa ukweni kule kule ukweni kwake kwa wakwe zake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kutokana na hilo swala unajikuta moja kwa moja yule ambaye anatoa mahari ndiye anayehusika pia kutoa pesa ambayo wale ambao ni wakwe zake wataweza kuitumia hiyo pesa aliyoilipa kwa ajili ya kuwalipa wale wa wapokeaji wa hiyo posa. Kwa hiyo binafsi kwangu mimi,
Nikukatishe kidogo Audax.
naam,
Kwa maana hiyo kwamba katika jamii ya Kigoma kuna madalali ambao wapo katika upigaji wa mnada wa huyo binti, na hao madalali natakiwa walipe wewe unayepeleka mahali. Yaani kama ilivyo tunaona huku kwetu Kabanga, unapotafuta chumba cha kupanga unamtafuta dalali. Dalali ukimtafuta basi inabidi umpe ya mwezi mmoja. Yaani labda kama chumba unalipa 25,000 basi dalali unampa 25,000 ya kukutafuta hicho chumba. Kwa hiyo hata kwenye swala la mahali pia imefika huko kwamba wale ambao wanaenda kupiga mnada wa binti kule, basi unawapatia kiasi fulani cha wao kuwepo pale kwenye hicho kikao au kwenye huo mnada.
ulichokizungumza ndugu mtangazaji ni sahihi kabisa, kwa sababu ni kama kuna madalali, ni kama mnapatanisha kitu fulani hivi ambacho wakati mwingine wale madalali unajua, yani hicho unachokizungumza au ulichokizungumza ulichokiongea ni kwamba kimejitosheleza. Kwa huku Kigoma hali imekuwa hivyo, good luck.
Na pengine labda tu katika swala zima la mahali imeonekana tayari imeingia katika mfumo kama wa biashara, kutoka kwenye zawadi kuja kwenye biashara. Sasa wewe kama mtu ambaye umeshapitia hilo swala, lakini pia kuna watoto utawazaa nao pia watakutana na hilo swala, kwa upande wako wewe utafanyaje ili pengine uhakikishe jamii inayokufuata nyuma iweze kutoka katika hiyo biashara ya kuwanadi mabinti, ili pengine iweze kuondoka mdogo mdogo, kwa sababu mwanzoni ulisema itakuwa ni ngumu kuiondoa kwa sababu ishatokea, lakini nadhani ndio maana tukaweka mada hapa mezani ili wote tutengeneze suluhu kuitengeneza jamii ya Kitanzania ambayo tutakuwa tunaishi katika mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Karibu.
Yaani kwangu mimi katika vizazi ambavyo labda pengine vinaweza vikafata kwa uzao wangu binafsi, nikiangalia namna ya kuiondoa hiyo, kweli kama nilivyotangulia kuzungumza awali kwamba hiyo ni ngumu kuiondoa kwa sababu ni utaratibu ambao tayari karibu maeneo mengi nchini wameshajiwekea, lakini hiyo haiwezi ikaondoka pasipo wazazi wenyewe ambao pia ndio wazazi wa mabinti, unaona, kubadili mfumo wenyewe wa namna gani ambapo wanaweza wakafanya mazingira ya kupokea mahali, kwa sababu kama ilivyoandikwa kwamba pengine mahali inakuwa ni kama zawadi, lakini imekuwa ni tofauti siku za hivi karibuni. Kwa maana hiyo, kwangu mimi swali lako, nije kwenye swali lako moja kwa moja.
Labda
Kwangu mimi labda kama naweza nikawa na mazingira ya kuwa pengine na mtoto wa kike kama mzazi wake, labda siku moja nikifanikiwa kuwa kwenye nafasi ya uzazi, naona siamini kama naweza nikawa ni mtu wa kwanza labda pengine kuanzisha utaratibu mpya ambapo, lakini najua inaweza ikawa ni ngumu, lakini nadhani kwamba ni kujitolea kwa mtu mmoja mmoja ambaye anaweza akawa anafanya mabadiliko pale ambapo atakuwa anahitaji kumuozesha binti yake, kwamba kwa mfano kama mimi niko tayari kutoendana na baadhi ya hatua ambazo wamekuwa wakizifuatilia wao kwa sasa. Niko tayari kupingana nazo, na kupingana nazo napingana nazo kwa vitendo, kwa maana niko tayari kumuozesha binti yangu kwa kupokea mahali, lakini kwa kuondoa baadhi ya vipengele ambavyo vimekuwepo kwenye wakati au kwenye muda ambao watu wanaenda kutoa mahali, hususan katika kipindi hiki cha wakati huu wa ulimwengu huu tulionao.
Asante. Sasa Bwana Audax kutokea hapo Kigoma, naamini unawawakilisha watu wa Kigoma na umekuwa mtu wa Kigoma pia kushiriki kwenye kipindi chetu cha siku ya leo. Mimi nimewahi kwenda kwenye zoezi la kutoa mahali huku Uhangazani. Kunakuwa kuna upande wa mwanaume ambao ndo wanamwakilisha mwanaume, wakienda kule pia wanakutana na kuna timu ambayo imeandaliwa ambao wewe umesema huko ni kama madalali. Na wanapofika pale basi wale ambao wametokea upande wa mwanaume wanakuwa wana lugha fulani wanazitumia ambazo mimi nilishindwa kuzielewa mpaka leo, lakini inawezekana nikapata majibu kupitia wewe. Na utaniambia pia huko Kigoma wanasemaje kama labda una experience hiyo. Wanasema kwamba kuna ng'ombe tumemuona hapa, na katika mazungumzo wanakuwa wanatumia lugha yao ya asili ya Kihangaza ambayo nadhani haitofautiani sana na Kiha, kwamba kuna ng'ombe yuko hapa Na wakati wanavyoendelea kuzungumza yale mazungumzo, binti bado hataitwa binti, wanaita ng'ombe. Sasa ishu kama hii niambie kwanza, huko Kigoma wao wanaita ng'ombe hivyo hivyo au inakuwaje? Lakini pia je, ni sahihi kufanya hivyo na kuna ulazima gani wa kuwepo wale watu? Karibu.
Kiukweli good luck katika swala hilo ninaona kwamba kumbe kama ulivyotangulia kusema kwamba lugha ya Kihangaza haina utofauti tu kama na Kiha vile, na utaratibu kama huo wakati mwingine nimeona kama kitu cha kuita kwa labda ng'ombe, si ndio?
Mm.
Imekuwa kwamba hata huku uhani wanapoenda kuzungumza wale walioenda kutoka kwa kujadili hilo swala la mahali ni watu ambao yule binti hawamwiti kwa jina la uhalisia.
Mm.
Unajikuta wanatafuta mazingira ya jina la kitu kingine ambacho wakati mwingine ni kama hawamzungumzii wao.
Mm.
Wanaweza wakaweka jina la mnyama tu ambaye wanahisi wao ana thamani, kwa mfano kama ng'ombe hivyo ulivyosema kwamba ni mnyama ambaye sasa katika mazingira ya kawaida tunamuona kwamba ni mtu ni mnyama ambaye unaona ni mnyama mwenye thamani.
Eh.
Kwa maana hiyo sasa hawawezi wakazungumzia binti kama binti, mwisho wa siku wanajikuta wanaenda kwenye mazingira ya kutumia jina lingine kama kiwakilishi cha yule binti, jambo ambalo wakati mwingine hiyo halileti taswira nzuri na ndio linapeleka moja kwa moja au linapelekea watu kusema sasa hivi hilo swala limekuwa kama biashara.
Mm.
Kwa mfano ng'ombe ni sawa sana umempeleka binti mnadani, kwa maana ng'ombe ndio tumezoea kwamba anapelekwa mnadani, anapigwa bei.
Mm.
Ni vitu ambavyo wakati mwingine hata huku vipo.
Mm.
Kwa hiyo ni swala ambalo linaendelea kuleta mkanganyiko wa kuendelea kutuaminisha kwamba hili swala limechukuliwa kama swala la biashara sasa hivi.
Na je, labda baada ya kutoa mahali umemwoa binti, je, imetokea mama mkwe ameugua, baba mkwe ameugua, shemeji ameugua, bado unapigiwa simu uweze kuhusika kule, kwa sababu ushawapa ile pesa ambayo mlikubaliana kama wanamuuza binti yao. Je, baada ya kuoa sasa mwanaume bado anawajibika kuendelea kuwasaidia wa ukweni?
Yaani kwa hilo yani anawajibika kwa kiwango kikubwa. Ni labda itokee tu huyo mwanaume asiwe na uwezo wa kuwajibika, lakini ni kwamba kama unavyojua swala la uwajibikaji huwa ni kujitolea kwa mtu, lakini kuna wakati unaweza ukawa ni mtu ambaye ni wa kutegemewa kwenye familia, lakini ukawa nacho au ukawa na uwezo wa kusaidia, lakini usiamue kufanya hivyo au usifanye swala la usaidizi.
Mm. Mm.
Maana hiyo sasa wao wanapofanya, unapokuwa umelipa hiyo mahali, yani haiondoi ile fikira yao kwamba bado umetoa mahali, lakini bado wataendelea kuamini kwamba kama unacho, wataendelea kuamini kwamba unapaswa kuwasaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo binafsi ninachokiona kwamba bado pamoja na kulipa mahali tena kiasi kikubwa cha pesa na kwa majadiliano kama mnafanya biashara, lakini bado yule aliyeoa inapotokea situation kama hiyo ya mama mkwe, mjomba kwa upande wa ukweni kupata matatizo hususani magonjwa, lazima anahusishwa kwa kiasi kikubwa, na pia walio wengi, idadi kubwa ya watu wajua ambao pia wamewahi kufanya hivyo, wamekuwa wakiwajibika kadri wawezavyo kwa ajili ya kuendelea kutoa usaidizi juu ya matatizo ambayo huwa yanatoka kule ukweni walikofanikiwa kuweza kuwa mke.
Mm. Mm.
Kwa hiyo binafsi hilo limeendelea kuwepo kwamba licha ya kuwa umetozwa pesa hizo, labda pengine pesa nyingi, mmejadiliana hivyo, lakini bado limekuwa likiendelea hili swala la wewe kuendelea kuwajibika kwa kiasi kikubwa kule ukweni.
Basi sawa, Bwana Audax kutokea Kigoma Kasulu, ni kushukuru sana, endelea kushiriki kwenye vipindi vyetu na endelea kutazama Simamia TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ni Audax huyo kutoka wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, akiwa ni mtu wa pili kushiriki kutokea mkoa huo, na nimemsikiliza vizuri.
Naam, mm,
Lakini Mwafrika, kuna kitu naamini umewahi pia kwenda kwenye, hujaenda kwenye zoezi la kutoa mahali huku Uangazani, lakini kwenye harusi naamini utakuwa umeenda.
nimeshuhudia.
Lakini mimi huwa najitahidi lugha ya Kihangaza kidogo ili na mimi nisiwe natetwa bwana niendane nao.
Na mimi wananiacha.
Lakini kama nakumbuka, kuna kama harusi kadhaa tumeenda wote mimi na wewe.
Naam.
Kuna kauli ambazo huwa zikitumika, inawezekana hujazifuatilia.
Mm,
Siku ya pili baada ya ndoa
mm,
kuna kitu wanaita kulishana, sijui kulishanya huku Uangazani.
mm,
Yaani leo umeoa, kesho basi shangazi mtu na timu yake wanakuja kwa ajili ya Wanaamini kwamba ile siku ya harusi hamkula.
mm,
Kwa hiyo mnakuja kijiko cha kwanza mnalishwa na shangazi mtu kwa upande wa binti. Lakini pia pale utakuta lugha inayotumika wanasema ng'ombe wetu amelala hapa.
Bado ni ng'ombe.
Ng'ombe wetu amelala hapa. Lakini kuna kipengele fulani kwenye harusi huwa ni kipengele cha wazee, yani nasaha za wazee pande mbili.
Na nimeshavishuhudia japo lugha kidogo inaniacha.
Bado wanatumia kwamba ng'ombe wetu anakuja kwako. Na wale wanasema ng'ombe wenu tumempokea, sasa ng'ombe ni wetu. Hii nadhani tuje tuitafutie siku tuizungumzie, lakini binti anafananishwa na ng'ombe.
Sawa, kipindi kipo mwisho kabisa, mtazamaji wa Simamia TV, naamini umeendelea kufuatilia mjadala wetu vizuri. Ila Uncle G, kuna kitu kidogo nilikuwa nakiona hapa na ni kitu ambacho mitaani ambapo tumepita mitaa mbalimbali, tulipoishi sehemu mbalimbali, hata familia ambapo tunapoishi. Unajua tuna familia pia na tuna dada ambao tunaishi nao. Unasikia labda Uncle G, dadako bwana, kuna hii mali, au utasikia watoto wa kike mali, hii mali mali sana ni mali, yani ile kuna, yani kuna hiyo kauli ambayo imejengeka, yani tayari kisaikolojia na mindset zetu zimekaa kwamba mtoto wa kike ni mali, kwamba kijitokeza shemeji yani ndo shida zenu zinaenda kuisha.
Mali. Umezaa mtoto wa kike, mali hiyo.
Hizo ndo zewe ambavyo tumejiwekea.
Mimi
Sasa sijui kwa watu wengine wanatafsiri vipi, na umetoa mifano mingi na wasikilizaji na watazamaji pia namaanisha wamechangia mchango wao mzuri zaidi, na naamini hiki tulichokifanya leo huenda siku nyingine tukarudia mjadala, maana umekuwa ni mjadala ambao mzuri na wengi wametamani kushiriki, sema muda nao umetutupa mkono, sio rafiki kabisa.
Sio rafiki.
Lakini kipindi kilikuwa ni mjadala na mada ilikuwa hoti hapo kuhusiana na mambo ya ndoa ya utotoni, tuligusia kidogo, lakini kubwa zaidi mahali bwana, jambo la mahali. Unapoambiwa mahali unaelewa nini? Unaweza ukashusha comment zako hapo chini ukatuambia wewe ambaye umeolewa, wewe ambaye umeoa. Maana kuna wengine wametolewa mahali ya milioni 10 alafu wanachezeshewa vitasa, yani sura mpaka jicho linaenda pembeni, anashindwa kurudi nyumbani, maana akiwaza nikirudi nitaambiwa oya, zile milioni 10 tumekula, si hatuwezi kuzirudisha, rudi ukapambane. Utatuambia hapo comment zako zikoje. Lakini kwa wewe ambaye una biashara yako unataka kutangaza na Simamia TV, sio vibaya ukatumia namba ambayo inapita hapo kwenye screen yako ukawasiliana nasi, basi mambo yakawa fresh au mukide mukide. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G na hii ni Simamia TV. Asante.